Nilivyowaahidi, tutakuwa na wageni mbalimbali ofisini kwetu hapa makao makuu ya Simamia, na leo tumepata bahati ya kuonana na kiongozi wetu wa kata ambaye ni Mheshimiwa Diwani. Atajitambulisha, tuko naye hapa ofisini na ametupa heshima kubwa, ametenga muda wake kuja kutusikiliza na kubadilishana mawazo. Atajitambulisha na tutakuwa na session ya maswali mawili matatu, tutaongea naye na pengine tutasikiliza mchango wake hasa kwa jamii. Atatuambia mambo ambayo ameyafanya na kutupa ushauri, kwa sababu sisi tunaamini yeye ni mlezi wetu hapa katika kata yetu. Mheshimiwa Diwani, karibu sana ofisi za Simamia, hapa ndio headquarter. Nashukuru Mungu leo umetutengea muda kuja kutusikiliza na utasaini kwenye kitabu chetu cha wageni hapa, maana ndio utaratibu.
Nashukuru.
Karibu sana.
Kwa majina mimi naitwa Hafizi Abdul Habibu Abdalla, ndo diwani wa kata Kabanga. Kabanga mimi si mzaliwa, ila Kabanga nilikuja kwa mara ya kwanza mwaka 2004 nikiwa mtumishi wa serikali katika boda ya Kabanga. Lakini maisha ya Kabanga niliyapenda, niliamua kuishi Kabanga na niliishi vizuri sana na wananchi wangu wa Kabanga tangu nikiwa mtumishi wa serikali mpaka leo hii nikiwa mtumishi wao wananchi. Nimeishi nao vizuri kwenye shida na raha, nilikuwa nao pamoja. Wameamua kunipa nafasi na wameniamini wakanipa udiwani. Kwa hiyo katika utawala wangu na waahidi wananchi wangu wa Kabanga hawajakosea, na imani nitafanya jinsi wanavyotaka na najua maisha yao. Kwa hiyo niko nao bega kwa bega tangu mwanzo mpaka leo. Kwa hiyo nashukuru.
Sawa, Mheshimiwa Diwani, nitakuuliza maswali kadhaa kidogo, na yale ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wako utatusaidia kutupa majawabu.
Ndio.
Kwa mtu ambaye hajafika Kabanga muda mrefu, unaweza kumwambia nini? Yaani kuna utofauti gani tuchukulie miaka 10 ya nyuma na Kabanga hii mpya ya sasa? Nini ambacho unaona kidogo kuna utofauti kwa mtu ambaye yuko mbali na Kabanga, pengine akitaka kujua kuna utofauti gani kati ya miaka 10 ya nyuma na ya sasa ambayo tunaendelea nayo?
Kabanga kwa kweli changamoto zilikuwepo, na kwenye jamii siku zote changamoto hazitoisha. Ila Kabanga imebadilika, sio Kabanga ile ambayo mimi nafika Kabanga. Wakati nafika mwaka 2004 Kabanga ilikuwa haina umeme kabisa. Tulikuwa baadhi ya sehemu wanatumia majenereta, hata ofisi za TRA walikuwa wanatumia majenereta. Jenereta linawashwa kuanzia saa 1 usiku, ikifika saa 3 saa 4 linazimwa. Lakini sasa hivi Kabanga sasa tuna umeme masaa 24. Kwa hiyo Kabanga imekuwa, vijiji vyote ambavyo vilikuwa vina umeme baadhi sasa hivi vishaanza kupata umeme, kuna vingine havijapata, vipo vitongoji havijapata umeme. Kabanga inazidi kukua, majengo yameongezeka, soko limebadilika. Kabanga leo hii tumepata mahakama kubwa inayojengwa ndani ya kata yetu ya Kabanga. Kabanga tayari tuna uwezo wa kujengewa kituo cha afya muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo Kabanga sio ile ya zamani ya mwaka 2004, hii Kabanga mpya. Watu ambao hawajawahi kufika Kabanga miaka hiyo wakija sasa hivi watashangaa. Nashukuru sana.
Sasa kwa ambaye hajui, unaweza kunisaidia mimi nimefika hapa nimeona Kabanga iko mpakani.
Ndio.
Unaweza kutuambia kuna faida gani ya mpaka huu tunatumia kwenye faida gani kwanza kabla ya changamoto? Tunatumia fursa gani sisi kuishi mpakani hapa Kabanga? Kuna fursa gani ambazo unaziona na pengine unatamani mtu mwingine ambaye yuko mbali anaweza kuja kuzitumia katika uwekezaji kwenye eneo hili la Kabanga, kwenye kata ya Kabanga?
Kabanga fursa zipo nyingi, mpaka wanawafaidisha wafanyabiashara sana. Lakini kuna changamoto ambazo sasa hivi kidogo, kwa sababu ya mambo ya uhamiaji na masuala ya magonjwa haya sasa hivi ya corona yamepunguza biashara kidogo. Lakini kipindi kile kulikuwa na biashara kubwa sana, na watu wa Kabanga waliendelea sana kwa kutumia biashara za mpakani, na watu wa jirani wenzetu Warundi walikuwa wanakuja sana Kabanga kununua vitu kwenye maduka yetu. Lakini sasa hivi baadhi ya wafanyabiashara wa Kirundi wanapita Kabanga, wanaenda kununua wenyewe Mwanza, wanaenda kununua wenyewe Dar es Salaam, wanaenda wenyewe Kampala. Lakini zamani Kabanga lilikuwa soko kubwa, lakini hili soko bado upo uwezekano wa kurudishwa iwapo masuala ya corona, magonjwa yakapungua, haya ya mlipuko yakipungua, soko linaweza likarudi, na bado watu wa mpakani hapa wanafaidika. Kuna vitu mtu wa Kabanga leo hii akikosa sukari hapa ana uwezo wa kwenda kununua Burundi, labda ni bei rahisi. Mafuta ya petroli akiyakosa Kabanga, majirani wa hapa wengi wanaenda hadi upande wa Burundi, ananunua petroli anarudi, akiona huku bei kubwa anaenda kule. Kwa hiyo kuna faida ambayo watu wa mipakani wanaipata kukaa karibu na hizi nchi za jirani. Kwa hiyo faida ziko nyingi, na imani watu wa Kabanga wakiboreshewa mazingira ya kibiashara, watu wengi watanyanyuka na mji utakuwa haraka sana.
Kuna kelele zinapigwa, nadhani hii sio tu Tanzania, sio Kabanga, ni dunia nzima, changamoto ya ajira.
Ndio.
Na wewe ni kwa mujibu wa taratibu ni mwananchi namba moja, kwa maana ya mwananchi namba moja kwenye kata yetu ya Kabanga. Umelikuta tatizo hilo, na utuambie pengine nini ambacho umekifanya kuhakikisha ama linapungua au linaondoka kabisa, changamoto ya ajira kwa vijana, changamoto ya ajira kwa kina mama. Hapo wewe una mkakati gani kuhakikisha kwamba jambo linakuwa sawa sawa?
Ajira ni changamoto kubwa, sio kwa Kabanga tu, yaani Tanzania nzima au dunia nzima. Vijana wengi kila mwaka wanamaliza vyuo, kila mwezi wanamaliza vyuo. Kwa hiyo kadri wanavyomaliza vyuo wanakaa majumbani, wengine wengine wanaendelea na vyuo tena. Kwa hiyo tatizo la ajira ni kubwa, halitoisha. Ila kitu ambacho nimekiona kwa kata yangu ya Kabanga, vijana wengi wapo wanapenda michezo sana, lakini katika masuala ya kazi za nguvu nguvu za kujituma, kubeba ndizi, kubeba magunia parachichi, vijana wengi wa Kabanga hawafanyagi hizi kazi, na unakuta ajira nyingi za hizi za vijana wanakuja kuzitumia vijana wa Burundi. Lakini hili swala nishaliona na muda wote tunaweza tukalijadili. Kuna katika vikao vya ulinzi na usalama wameshalijadili, na kwenye vikao vya ODC na mimi nitaenda kulijadili ili angalau tupunguze hawa vijana wanaoingia kuiba hizi ajira za vijana wetu. Na sisi inabidi tuanze kuwafundisha vijana wetu wapende hizi kazi, kwa sababu kazi ni kazi. Unapochagua kazi huwezi kupata ajira. Unapovumilia kazi ngumu ndo baadaye ni rahisi kupata kazi laini.
Okay. Naomba uniambie, au tu watu wanaokusikia wanakabanga wenyewe, hivi uhalifu kwenye boda zetu unaathiri kiasi gani katika utekelezaji wako wa majukumu ya kila siku?
Uhalifu kwa kweli ni swala pana sana, na ukizingatia nchi yetu ya jirani ya Burundi, wahalifu wanapenda sana kuja kutuvamia huku kwetu. Matukio yaliwahi kutokea. Kuna kipindi hapa tulikuwa Kabanga, mimi bado sijawa diwani, mimi mwenyewe nikiwa mwathirika mmoja, ilikuwa ikifika saa 12 naenda kujifungia nyumbani. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Chonge sijui nani, kuna mmoja jamaa mmoja alikuwa ni hatari, alikuwa anaingia humu Kabanga mapema, anatupiga, anatumia silaha, anatunyang'anya wananchi, waka tunalala mapema kwa sababu yake. Lakini bahati nzuri kuna mwaka yule bwana maaskari wetu walimvizia baada ya kupata taarifa kwa wananchi wa Samaria wema, wakaenda wakamsubiri sehemu ambayo walishaambiwa amepita hapa, kwa hiyo wakamsubiri kwa mbele. Bahati nzuri naye wakaingia pale, wakapigwa. Yule mtu alifanikiwa kuuliwa. Alipouliwa na wale wenzake walikimbia. Baadaye wakafuatiliwa upande wa Burundi, polisi yetu ikashirikiana na upande wa Burundi, wengine wakakamatwa, kuna wengine walikimbia kabisa. Lakini yale matukio yaliisha, tukawa tumeishi kwa amani. Lakini sasa hivi nimesikia kuna matukio mengine yameanza chini chini. Udokozi udokozi, ukisahau vitu nje wanakuibia, ukizubaa wanavunja, wanaiba pikipiki, wanaiba nini. Kwa hiyo nadhani swala la ulinzi mipakani ni muhimu sana, lakini katika huu ulinzi wanatakiwa wananchi pia waelimishwe, kwa sababu mlinzi wa kwanza ni mwananchi mwenyewe. Mwananchi asipokuwa na elimu ya kupenda uzalendo na kuwalinda wenzake, anaona mtu amuelewi, hatoi taarifa, anaenda kumzuru mwenzake, anaweza akamzuru ndugu yake, akamzuru baba yake, hata mtoto wake huko, ila yeye ameshindwa kutoa taarifa. Kwa hiyo lazima wananchi kwanza wapewe elimu.
Za wao kuwa walinzi wa kwanza kabla ya maaskari na jeshi letu la msaada la mgambo.
Yeah.